Na ni somo ambalo tunajifunza kila wakati kwa ajili ya kuimarishana, kujengana kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Tunakumbushana kila wakati. Luka 18 na mstari wa kwanza. Kulikuwa na ile msomaji. Luka 18 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Anayezungumza hili neno ni Yesu. Kichwa cha ujumbe, maombi yasiyokuwa ya msimu. Maombi yasiyokuwa ya msimu. Mfano tu ya mvua, kuna mvua masika, kuna mvua ya vuli, na inakwenda kwa misimu. Lakini maombi tunayojifunza hayana msimu. Kipindi cha mvua ikinyesha, watu wanapanda, wanapalilia, inafika sehemu wakati wanangojea sasa yakomae wavune, mvua inatulia, jua linakuwepo, ili kuwe na muda kile chakula kikauke vizuri. Ikinyesha wakati ndio wanangojea sasa kukauka, inaharibu. Kwa Mungu ni wa utaratibu. Wakati wakishavuna itakuja mvua ya vuli. Lakini haya maombi ambayo Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, hayana msimu. Kuna wakati mtu anaweza akawa amefanikiwa kiafya, kiuchumi, au ndoa yake na furaha, watoto wana furaha, anaacha kuja mkesha, anaacha kuja kwenye maombi. Humuoni kwenye ibada ya Jumatano, humuoni kwenye ibada ya Alhamisi, humuoni kwenye ibada ya Ijumaa, humuoni kwenye mkesha, humuoni. Kwa nini? Friji imejaa chakula, watoto wako vizuri shuleni, hasikii taarifa zozote mbaya, ndoa yake imekaa vizuri, uchumi umekaa vizuri, hahitaji maombi. Wakati wa shida, mtoto wake anasumbua shuleni, amesikia ni mgonjwa sana, utamuona huyo mtu kwenye mkesha, utamuona kwenye ibada ya Jumatano, utamuona kwenye ibada ya Ijumaa. Kwa hiyo ukiangalia tu unajua hapa kuna kitu. Hatuongei sisi wachungaji, tunajua hapa kuna nini? Maana huyu si muhudhuriaji wa ibada zote, si muhudhuriaji wa mkesha. Tena atampigia mzee David simu, mkesha ni Ijumaa Kwa hiyo mkesha upo. Maana yake utajua huyu ni mtu Mkristo wa msimu. Hana shida, hahitaji maombi. Akiwa na shida ni mwombaji sana. Sasa Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tena anasema bila kukata tamaa. Siku zote maombi wakati una afya, ili unapokutana na jaribu la magonjwa, wewe maombi ni maisha yako. Na uzuri wa maombi hayapotei. Maombi yanawekwa akiba. Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 10. Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10.
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10.
Ndiyo.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali,
Akasali akaomba.
akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ndiyo. Kama alivyokuwa akifanya tokea mwanzo.
Maana yake ni tabia yake, ni maisha yake kuomba siku zote. Sasa jaribu limekuja, na limekuja kule ambapo kwenye ajira ni bosi wa TRA katika watatu kwenye ufalme wa Babeli, naye alikuwa mmoja watatu juu. Majimbo 127 wanaleta hesabu. Kwa hiyo hawa watatu ndio sasa wanachakachua, wanaweka hesabu vizuri. Wale wawili ambao wako na Daniel walikuwa ni watu wapiga dili. Daniel akawa kizuizi. Wakatengeneza mpango wa kumchonganyisha na mfalme kwa habari ya kazi, wakamkuta ni mwaminifu. Wakaangalia tutampata, wakasema mtu huyu hatuwezi kumpata ila kwa habari kwa sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo wakatengeneza sheria ya mwezi mzima mtu asiabudu kwa Mungu wake ila amwabudu mfalme mwanadamu. Daniel anasema, ukisoma anasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku akisali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Alipoona sheria imeandikwa, maana sheria ilikuwa ni hivi, usipotii unatupa kwenye tundu la simba. Daniel anawafahamu wale simba. Simba waliwekwa special kwa ajili ya kula nyama za wasiotii amri ya mfalme, simba wenye njaa. Lakini Daniel alipojua sheria imewekwa, hakuacha tabia yake ya kuomba maombi bila msimu. Yeye hali ambayo ameikuta haikuweza kumfanya akaacha kuendelea na maombi. Akapiga magoti mara tatu kwa siku, tena anafungua madirisha wazi waone. Na kweli walipokuja kwa mbali wakachungulia, wakachukua na picha, wakapeleka kwa mfalme ushahidi. Bado Danieli hakuogopa. Kuna wakati vinaweza vikainuka vipingamizi kwa mtu ambao unaomba maombi bila msimu. Na maombi ya mtu anaomba bila msimu, anaweka utaratibu. Utaratibu, saa fulani tasoma Biblia kwa muda fulani, maana maombi yanaambatana na kusoma neno. Waliokuwepo Juma Alhamisi tulifunga kifungo jukumu la kazi za Roho Mtakatifu. Kazi jukumu la 20 ilikuwa inasema Roho Mtakatifu hutuwezesha kumshinda shetani kupitia neno la Mungu. Huwezi kumshinda shetani bila kuwa na neno. Tukasoma Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Bwana alipokwenda mlimani baada ya kujazwa Roho, Roho akampeleka mlimani, akafunga siku 40. Siku ya 40 akasikia njaa. Biblia inasema mjaribu akamjia. Wakati wa njaa shetani anakuja, maana anajua una njaa. Kilichomsaidia Yesu maombi yale. Sasa shetani anamwambia Yesu, maana ameona hitaji, ana njaa, badilisha mawe haya yawe mkate. Yesu anamwambia imeandikwa. Kama asingekuwa angekuwa na maandiko pale angeshindwa, imeandikwa. Kwa hiyo jaribu la pili anaambiwa, akampandisha kwenye hekalu, ambia ajitupe pale. Shetani akatumia andiko kwenye Zaburi 22, utakuta mstari siuelewi, ukisoma utakuta imeandikwa, ukishuka watatuma malaika wakushika usijikwae mguu. Yesu anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jaribu la tatu amechukuliwa akawekwa juu kwenye mlima ulio juu sana, akaonyeshwa miliki yote ya dunia. Shetani anamwambia hivi vyote viko kwenye miliki yangu, ukinisujudu nitakupa vyote. Yesu akamwambia nenda zako shetani. Ukiendelea kusoma, shetani aliposhindwa alimwacha kwa muda, malaika wakaja wakamtumikia. Kama asingekuwa na neno, Niko shida pale mlimani. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo maombi yanaambatana na neno. Unajitengea muda wa kuwa na kusoma neno kwa muda fulani na kukaa na kulitafakari. Ndipo unaingia kwenye chumba chako, unaanza kuzungumza na Mungu. Najua Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tenga muda. Umeshamaliza muda wako, tenga muda, soma Biblia kwa muda fulani, tulia, mwambie Mungu mambo yako, zungumza na Mungu. Wakati wa jua kupwa, kipindi cha mahusiano mazuri na Adam na Mungu wake, Mungu alikuwa na tabia ya kushuka na kuongea na watu wake. Maana yake Adamu na Eva walikuwa na muda special wa kukaa na kuzungumza na Mungu wao. Mungu ni baba yako. Kama Mungu ni baba yako, lazima utenge muda ya kuzungumza na baba yako. Si lazima upeleke mahitaji ya afya, si lazima upeleke mahitaji ya ndoa, si lazima upeleke mahitaji ya mambo ya fedha, lakini unazungumza na baba yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa kuzungumza na baba pasiwe na msimu. Si kila wakati una shida ndo unazungumza na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi yasiyokuwa na msimu. Tatizo tunalo hapa kanisani, ibada za katikati hazina watu. Si kwamba kweli umekuwa busy kiasi kwamba unakosa muda wa kuja kanisani, ni kwa sababu wewe msimu wako bado unavuna, hutaki kuja, unangojea wakati wa jaribu ndio uje kanisani. Na mimi sitaki kuombea mabaya, ila natamani tu tunakutana tumwombe Mungu wakati wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Maombi ni maisha ya Mkristo. Mama yetu ameshuhudia kwa kifupi. Huyu mama analia kwa sababu kuna vingine hata hasemi. Kutembeza vile vitumbua vidogo vidogo vya mia mia. Anavipika vidogo vidogo, sio alikuwa analeta anauza hapo. Nyinyi mnavifahamu. Kuuza mia mia mpaka kwa wiki upate 300,000 anavyosema, sio mchezo. Anazunguka, anaenda Tabata, anaenda Manzese, anaenda Machinga, anauzia wanaume. Hivi maneno mangapi ambayo amekutana nao mama ya kumshawishi? Lakini kama asingekuwa na maombi angevutwa. Kwa nini? Mume hana kazi, watu wanapaki ma VX, wanamshawishi, lakini maombi alikuwa anamlinda. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu alipomtazama kwa uaminifu, maana huyu mama akipata 500, fungu la 10 ni shilingi ngapi? 50. Ataweka kwenye bahasha, ataandika, ataleta madhabahuni. Mungu anaona. Siku akipata 1000 atatoa 100. Siku akipata 20,000 atatoa 100, atatoa 2,000. Katika watu waaminifu kwenye mafungo ya 10, huyu mama yupo. Kazi yake ya kutembeza vitu vya mia mia, ununue kiwanja, uanze kufyetua matofali, ujenge nyumba. Kuna neema imemfunika, lakini ni muombaji. Huyu mama maombi umkosi kwenye maombi, na akiomba anaomba kweli. Akiomba anaomba kweli. Sio ile maombi ya kukaa kwenye kiti, mtu anakaa kwenye kiti anainamisha kichwa namna hii, kumbe hata aombi, ni msanii fulani. Huyu anaomba mpaka jasho inatimka, maana hana mzigo, anataka Mungu ambadilishe. Na kwa sababu ya maombi Bwana amebadilisha. Hiyo hatua ambayo imefikia, bado Mungu atampa gari, bado Mungu atampa duka, bado Mungu atamuinua, maana Mungu anatazama moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anatumia kitu kidogo kumbariki mtu. Kidogo tu. Kidogo tu. Kuna watu kuna masomi lakini mpaka leo anakaa kwenye nyumba za serikali. Hana nyumba. Huyu anauza vitu vya mia mia, ameshajenga nyumba. Na waliokwenda wanasema nyumba yake ni imara, nyumba yake ni nzuri. Bwana apewe sifa sana. Kwa mandazi ndogo ndogo hivi. Usichague kazi, ili mradi kazi ile ni kazi ambayo haikugombanishi na Mungu wako.
Haikugombanishi na Mungu wako. Yule pale anauza vinyama, anauza nyama pale ya 100 100 na zile ndizi. Siku ukiambiwa huyu ana gari utashangaa. Unaweza kusema ameiba. Anauza ndizi pale na nini? Na nyama. 200 200, 200 200. Ndogo ndogo, ndogo ndogo. Wewe hutaki kufanya hicho. Unabeba faili ofisi hadi ofisi, unatafuta kazi ya kuwa bosi fulani. Hutaki kutembea ukauza kitu hapo Kariakoo, ukaweka kibanda, ukapanga. Mimi namshukuru Ogutu. Ogutu alikuwa machinga. Machinga kabisa. Mimi namshangaa mke wake ana masters akamkubali machinga. Hii ndio utajua Yesu alivyo mzuri. Anamunganisha machinga na mtu mwenye masters, wanakuwa pamoja. Hiyo ndio uzuri wa Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana apewe sifa sana. Leo ana duka. Na maono yao wanataka kukaa Kariakoo. Wanasema Kariakoo ndio ya kwetu. Mataifa wanatakiwa wakae kule Manzese. Kwa hiyo maombi yao usiku na mchana. Huyu mama atatoka huko amechoka, huyu bwana atatoka huko amechoka, lakini mkesha wakosi wanamng'ang'ania Bwana Mungu, sisi sio kule porini, sisi ndio tunatakiwa tukae mjini, na Bwana atafanya muujiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Maombi yasiokuwa na msimu. Sio mpaka upate shida ndio unakuja kukesha. Sio mpaka unapotaka kuoa sasa unakuja kukesha. Maombi yawe ni maisha yako. Yawe ni maisha yako. Kitabu cha Rumi 12:12. Rumi 12:12.
Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Anasema kwa katika kusali mkidumu, maana yake maombi ya kudumu, kitu ambacho ni endelevu. Uwe umepewa uwe hujapewa, usikate maombi. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Luka kwamba wamwombe Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kuna wakati Mungu atajibu, kuna wakati ajibu. Atajibu, endelea kuomba. Kwa hiyo maombi yawe ni ya kudumu, sio ya msimu. Yawe ni ya kudumu, yasiyokuwa na msimu. Kolosai 4 mstari wa 2 na wa 3. Kolosai 4 mstari wa 2 na wa 3.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Anasema Paulo, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku mkimshukuru Mungu. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba. Anayezungumza ni Paulo mtumishi wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Dumuni sana. Huduma ya Paulo imefanikiwa sana, maana ilikuwa ni huduma ya maombi. Huduma ya Paulo imefanikiwa sana, ikavuka mipaka. Huduma yake ilikuwa ni huduma ya maombi. Siri ya kufanikiwa kwenye huduma au kwenye kila eneo ambapo Mungu amekuweka, lazima uwe muombaji. Ndoa yako isipokuwa na maombi, siku moja tarajia mgogoro. Kama ndoa yako ina maombi, Sisemi kwamba utakutana na majaribu, lakini una nguvu ya kuvuka. Paulo anasema kwenye kitabu eneo fulani, nafikiri ni Matendo ya Mitume, anasema kufunga mara nyingi. Huwezi kufunga bila kuomba. Anasema kufunga mara nyingi, maana yake maisha yake yalikuwa ni ya kufunga na kuomba. Kulimfanya Paulo Mungu akamlinda kila alipokwenda. Yale maombi yalikuwa yanamwezesha kuvuka vipingamizi mbalimbali. Ndio maana tabia yake ya maombi yasiyokuwa na msimu, wakati amefanya huduma, kiwete akatembea. Yule mkuu wa ule mji akaja na maua na ng'ombe atoe dhabihu kwa miungu yake. Paulo akaanza kuwafundisha. Waligeuka wakampiga Paulo, wakampiga sana. Alafu akamkamata akampeleka kwenye gereza. Yule mkuu wa gereza amweke chumba cha ndani. Paulo na Sila wakawekwa kwenye chumba cha ndani. Lakini tabia ya Paulo, usiku wa manane walikuwa na maombi. Pamoja na mapigo, muda ulipofika wa maombi wakainuka, wakamsifu Bwana. Walipoanza kuomba, Bwana akashuka, akatikisa gereza, milango ikafunguka, vifungo vikalegea. Kwa nini? Tabia yao ni ya maombi. Wamepigwa, hawajapelekwa hospitali, wakapelekwa kwenye gereza, lakini walikuwa na muda wao wamejipangia. Maisha ya Paulo usiku wa manane alikuwa anaamka na kuomba. Kwa hiyo pamoja na yale majeraha, yupo kwenye gereza, wanaamka kwa muda ule ule waliozoea, wakaanza kumsifu Bwana. Walipoomba Mungu akashuka. Yale mapigo kule kuona wamefanya huduma, wakapigwa, hawakusimama kumnung'unikia Mungu, walisimama kumshukuru Bwana. Bwana akashuka na kufungua ile magereza na vifungo. Huko huko kwenye gereza Mungu akavuna watu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Acha maombi ya msimu. Usiwe Mkristo wa mwilini. Mtu wa rohoni, yeye maombi ni maisha yake. Mtumishi wa Mungu amefundisha somo la ndoa sana, mpaka nikasema tukiweka semina ya ndoa, tukimuita askofu, makamu askofu wetu wa kanda Firi, basi na mtumishi wa Mungu naye atakuwa na kipindi chake, maana ametiririka. Lakini siri ya ulinzi wako wa ndoa ni maombi. Maombi. Bila maombi ndoa itatikisa. Sababu ndoa inawindwa. Ndio msingi mkubwa. Hiyo ni taasisi. Mungu amekuamini. Humo kuna watoto, kuna rais humo, kuna mtume, kuna nabii. Mungu anajua hapa atatokea Musa, atakuja kuleta shida kwa shetani. Kwa hiyo shetani ataanza kuvuruga ile ndoa. Na ndoa huwa inavurugwa, wanaoindwa ni watoto. Ndoa ya Adam imepigwa siri, ujue watoto wakaja wakaanza kuona watoto wenyewe. Kaini akamua ndugu yake. Kwa nini? Ndoa imeshavurugika. Ile hali ya kukaa pamoja mama na baba hakuna. Watoto wakaishi maisha ya kuchukiana, ni ndugu mmoja akamua mwenzake. Lakini siri, Adam alifika sehemu akajisahau, macho yake anaangalia wanyama, macho yake anaangalia ndege, macho yake anaangalia dhahabu, akasahau sehemu yake ya maombi. Mungu anakuja hamuoni kwenye maombi. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu anakuja Jumatano hakuoni. Mungu anakuja Alhamisi hakuoni. Mungu anakuja Ijumaa hakuoni. Akija kwenye mkesha hakuoni. Jumapili ndio unatokea. Siku yako ilikuwa kupewa muujiza ni Ijumaa kwenye mkesha. Yule malaika aleta majibu, amepeleka, sijamkuta. Siku Yesu amewatokea wanafunzi alipokufa akafufuka, wamejikusanya wanafunzi pale, wanatetemeka, wamepewa taarifa Yesu kufufuka, hawaamini. Ghafla Yesu akasimama katikati yao, lakini hakuwepo mtu mmoja. Baada ya Yesu amewapa majukumu akaondoka, Yule alipokuja akamwambia Yesu, tumemuona kweli, amekuja. Tumesema mimi nisipoziona hizo kofu siwezi kuamini. Lakini alikuwa wapi? Ilimgharimu kaa siku 8. Siku 8 ndio aje amuone Yesu tena. Lakini hichi kipindi chote wenzake wana raha, yeye hajamuona Yesu. Kwa nini? Hakuwepo. Unapopishana na muujiza tegemea siku 8. Sasa siku 8 sio ni siku ngapi? Maana siku moja kwa Mungu ni siku 1000. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wacha kuchagua ibada. Ibada ya kanisa letu ni la ajabu. Jumatano ukija unaweza kuogopa. Nasemaga akitokea askofu wa kanda wa jimbo akasema wacha leo nikatembelee Sayuni, Jumatano tutaona aibu. Bwana apewe sifa sana. Tutaona aibu. Akisema aje Ijumaa ndio usiseme watu wanne Ijumaa. Wanne. Kuna kanisa liko pale. Pita Jumatano watu wamejaa. Pita siku ya kina mama watu wamejaa. Mzee Debe amefundisha somo la ndoa, Mungu ambariki. Njoo chama cha kina mama. Ndio utaona miujiza. Sehemu anapojengana ni wapi? Kwenye chama cha kina mama. Hapa watu watatu wanne ndio wanakuja kwenye chama cha kina mama. Sehemu wanapoombeana, sehemu wanapojengana, sehemu wanapotiana moyo, sehemu ambayo wakina mama wanaambiana mambo ya ndani, kina mama wenyewe na kuyabeba mbele za Bwana kwenye chama huji. Kwa sababu huji. Mwingine anasema unajua siku hiyo kina mama wamegeuza ni siku ya maombi. Siku ya maombi. Watu wanakuja saa 6 wanafanya maombi yao, wana mahitaji yao. Saa 10 chama cha kina mama kinaanza. Mimi nikijaga hapa saa 9 nakuta wamama wanafanya maombi kweli, wanaombea kanisa. Saa 10 ile wameshamaliza maombi yao. Na ngojea watu waje wa kina mama kwenye maombi kwenye chama chao, hakuna hata mmoja. Hizi ndoa zitakuwa na shida mzee David. Hawataki maombi, hawataki kuja kwenye chama cha kina mama. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wakina mama ndio kanisa. Wakiangalia sasa hivi wanaume wako kule. Angalia waliojaa hapa ni wakina mama. Wakina mama wakishikana ndio kanisa. Na mbinguni wakina mama watakuwa wengi kama wakisimama akajua majukumu yao. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Filipi mlango wa 4 mstari wa 6.
Kitabu cha Filipi mlango wa 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja ni mahitaji. Haja ni kitu ambacho kiko ndani, unatamani kifanyike. Sehemu halisi ya kupeleka haja yako ni kwenye maombi. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maombi ndio jibu. Huyu binti amesimama kushuhudia hapa. Hatumii maji, hatumii chumvi, hatumii asali, maombi tu hapa. Lakini tayari Mungu anaanza kushughulika na nyumba yake. Siku moja atasimama na mume wake hapa, watafurahia ndoa yao. Sababu pia anapoingia pale nuru inajaza ile nyumba. Vitu ambavyo adui amevipanda, maana kazi ya shetani ni kuharibu. Yule bwana hana shida, mwenye shida ni shetani. Akiendelea kugandamiza maombi, yule mwanaume atafunguka. Siku moja atamwambia twende kanisani kwenu. Atakapokuja Bwana anamfungua, hawa tutawafurahia. Mke atakuja kuwa mama mchungaji, yule bwana atakuwa mchungaji au mzee wa kanisa. Bwana apewe sifa sana. Asimame.
Na mimi nampenda huyo binti, anampenda mume wake, anamhudumia, anampa chakula, anampa maji, mahitaji yote kama mama anamfanyia. Hiyo hayo mambo kwa sababu Mungu amemleta sehemu sahihi. Sasa kuna siku ile mwanaume atabadilishwa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini siri akae kwenye maombi yasiyokuwa na msimu. Yasiyokuwa na msimu. Hata maombi ya msimu. Mimi nashangaa hapa juzi wanakuwa walikuwa na mazoezi. Ilikuwa ni Jumatano au lini? Wanakuwa walikuwa na mazoezi hapa. Ni Jumatano. Jumatano ndio mwalimu alikuja. Wanakwaya wanajua kuna ibada. Hawakuja kwenye ibada. Sisi tunatoka tumemaliza ibada saa 11 ndio anakuja kwenye kwaya. Ibada kwao haina shida. Sasa sisemi waache kuhudhuria kwenye mazoezi ya kwaya, lakini Jumatano hiyo unajua kuna ibada, kwani usiwahi na ibadani? Tutafune neno. Na sasa hivi tunajifunza Roho Mtakatifu mpaka huku juu kumeanza kutikiswa. Watoto wamejazwa. Ibrahimu huyu Kaibra kananena kwa lugha acha. Yule mtoto wa mama Martini, yule mdogo, mkesha uliopita wacha aliomba mwanzo mpaka mwisho. Ananena kwa lugha, machozi anatiririka. Lisali moja na nusu anaomba ile kijana. Huku juu kumeanza kutikiswa. Kasongo sasa hivi kimeanza kubadilishwa. Somo la Roho Mtakatifu tunatamani patikiswe. Ukija ibada Jumatano hapa ndio utapenda mwenyewe. Watu wanabubujika. Ipo nguvu ambayo Bwana anakutoa kanisa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Acha kuchagua ibada. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Yakobo 5:16. Kitabu cha Yakobo 5:16.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa juhudi, kwa bidii. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12:5, baada ya Petro kuwekwa kwenye gereza, Yakobo ameshauawa, zamu ya Petro, na Herode aliazimia kuchinja mmoja baada ya mmoja, lakini Petro alipowekwa kwenye gereza, kanisa likajikusanya usiku wa manane, wakaomba kwa juhudi. Bwana akatuma malaika. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Bidii pamoja na kutokuwa sio mtu wa maombi wa misimu, maombi ya kuomba bila kukata tamaa. Majaribu ni sehemu ya Mkristo. Huna